Ndio kila mtu apate chakula ya heshima kwake mahali ambapo amezalisha hiyo chakula. Tunaelewana jameni, watu wa Kwale? So nimesema hivi, we are going to deliver water for irrigation from this dam in the next 36 months. We are going to deliver water for irrigation. And I want a forward planning process between the county and our ministry so that that irrigation component is actualized and we can be able to stabilize the food situation in Kwale County. Kwa sababu bado tuko na matatizo mengi ya mambo ya chakula katika kaunti hii yetu ya Kwale. Na mimi nitaifuatilia tuhakikisha kwamba hiyo maji inatumika jinsi vile tumeipangia. Vile vile napenda kuwatangazia kwamba maji ya Mzima tu ambayo imezungumziwa kwa miaka nyingi ilikuwa ni mpango yetu ya 2017 vile vile, lakini ilipelekwa lukumba lukumba mpaka ikakosa mambo. Leo mimi nataka niwatangazie, nitarudi hapa baada ya miezi mitatu, maximum 4 months, nitarudi hapa kuianzisha rasmi. Tumekamilisha yale mambo yote ambayo yalikuwa yanahitajika. Wiki hii Jumatatu tulikuwa tunazungumzia funding ya hiyo program ya Mwache 2, Mzima 2, na tunataka hiyo maji iwezeshe sisi tuwapatie maji watu wa Taveta, watu wa Wundanyi, watu wa Voi, watu wa Mwatate, na iteremke chini tuwapatie watu wa Kwale na watu wa Kilifi kwa sababu ni maji mengi. Lakini nimesikia kidogo hapa, mmenichanganya kidogo. Nimesikia ndivyo mmesema ama sikuwasikiza vizuri? Ni kama mlisema hamu Si ndio? Si hata nyinyi mnahitaji maji ya hii ya Mwache mtapata.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.